Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tupate hela. Wenzetu wametulia, sisi tunanengeneka barabarani.
Hiyo hiyo. Hii inasemaje?
Ingia kwenye ndoa uone tabu zake. Mimi nafua, napiga deki, naosha vyombo nyumbani.
Ushakula limbwata.
Mimi naitwa Aliwatani Ostaz Kidugandu, mchumia tumbo, funga funga mzigo usioweza uwezi kwa ubeba. Si vazi wala si pesa, kauli yangu ya tosha. Sipendi, sipendi, akijipendekeza simwachi. Hilo ndo jina langu.
Alwatan Bembeleza, JK Gentleman, mwanaume isiyekuwa na michepuko duniani. Ndio mimi hapa.
Mwanaume
Isiyokuwa na michepuko duniani.
hauna mchepuko?
Ah, sina mchepuko. Kweli mamangu mwanamke shahidi nesi. Ya Max Media. Hii ni TV ya ukweli online, haina shida yani. Hai scratch wala haikwami, mwanzo mwisho mpera mpera. Angalia Max Media, mwanzo mwisho mpera mpera. Yani usichoke, si tupo kuanzia leo mpaka tunaendelea.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Sasa leo nimebahatika kukutana na Black Star, wale wachekeshaji, au sio bwana, wanakuja kwa kasi sana. Imekuwa ni bahati kwetu, lakini pia kupitia Max Media utaweza kupata vionjo mbalimbali, utaweza kupata maneno mbalimbali, lakini pia utaweza kufurahi sana kwa sababu wapo kikazi zaidi. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Maisha yanaenda.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Alwatan Bembeleza, JK Gentleman, mwanaume isiyekuwa na michepuko duniani. Ndio mimi hapa.
Mwanaume
Isiyokuwa na michepuko duniani.
hauna mchepuko?
Ah, sina mchepuko. Kweli mamangu mwanamke shahidi nesi.
Okay, sawa, hapo hapo. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kweli.
Fulu.
Tuambie, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Aliwatani Ostaz Kidugandu, mchumia tumbo, funga funga mzigo usioweza uwezi kwa ubeba. Si vazi wala si pesa, kauli yangu ya tosha. Sipendi, sipendi, akijipendekeza simwachi. Hilo ndo jina langu.
Da, bwana mpenzi mtazamaji, hayo ndio majina. Umeona bwana, hilo jina ambayo amejitambulisha huyu mzee kwamba hapendi, lakini ameongea maneno mengi sana. Majina yake yametokeza kwamba yeye ni mtu mchekeshaji ambaye siku zote yupo kwa ajili tu ya kuwafurahisha watu. Umepata stress, umeachwa huko au umeacha huko, kukutana na hao watu bwana, lazima utafurahi tu. Majina yao tu yenyewe yanachekesha. Sasa nataka niwaachie uwanja, au sio bwana, waweze kutuchekesha wapenzi watazamaji ambao mnatizama, lakini pia nadhani hawapo peke yao, kuna meneja yao ambao yupo, lakini pia nawaachia mic waweze kutuchekesha bwana. Karibu.
Okay, thank you mzee Max Media. Hatari jina lenyewe la kizungu unajua.
Max.
Yeah, Max Media.
Max Media.
Yeah.
Max.
Max Media.
Max.
Sio Max Nzengeli.
Sema Max. Tatizo mapengo hayo, sema Max Media.
Max Nzengeli.
Max Media.
Yeah, Max Media eh. Safa na mchezaji wetu.
Yaani wewe ukikaa na mzee wa maokoto, ingawa bosi wangu, yaani nyinyi mkikaa mnawaza utopolo tu utopolo kila siku.
Sasa si Max mzee.
Sasa Max nini? Max Media, sio Max Mzimbeli, sijui Mzimbeli. Max Media, yaani TV ambayo ilotulia.
Wait we. Hapa tuko tunaonekana moja kwa moja, tuko quality mzee hapa, tuko Max Media mwanzo mwisho mpera mpera. Hatuko peke yetu. Hatufanyi chochote. Kwanza kwangu tumuite manager wetu aje, mzee wa maokoto. Karibu mzee wa maokoto.
Yuko Mr. Sadiki, mzee wa maokoto.
Yeah.
Karibu sana meneja.
Huyu ndio manager wetu.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana Max Media, nashukuru kwa upendo wako wa nguvu. Kama kawaida niko na vijana wangu wa nguvu kama ulivyowasikia, Bembeleza Kiduga Ndimu, au utake utacheka, usitake utacheka. Na vile vile napenda nikufurahishe tu mzee wa media kwamba hawa watu ni hatari, sio kwenye kuchekesha tu. Hawa waite hata kwenye msiba watalia, waite kwenye mauno wapo.
Sana.
Na mengi sipendi kuongea, utajionea mwenyewe. Karibu sana upate vionjo vyao. Naitwa Sadiki mzee wa Maokoto, mshabiki kindakindaki wa Young African. Naona kolo hapa limechukizwa kila tukitaja Yanga. Nilikuwa linatutegemea kule eti mapinduzi. Sasa sisi tunashiriki mabonanza. Sisi tumetoka kule tumemwacha sasa kelele nini?
Hawamo hawa, hawamo.
Hatumo sisi kwenye bonanza lile, nafikiri tulikuwa tunatafuta nini?
Hawamo.
Sisi tukamchezeshe Max Nzengeli kule au yao yao.
Wametukimbia hawa, wametukimbia.
Tumewakimbia wapi? Wao wameona sisi tumewapangia kikosi C.
Wametukimbia. Oh, sijui nini. Alafu wenyewe wakachimba. Wameondoka asubuhi na mtumbwi.
Oya wewe.
Tumewapangia kikosi C.
Oya.
Si mmeondoka na mtumbwi?
Oya.
Kwani mimi?
Oya.
Sio mimi lakini.
Kuna njia za kupita sasa jeshini.
Unajua nani hale?
Muendelee naye.
Haina shida.
APR hao.
Haina shida. Max Media tunaanza kucheka sasa.
Na ndio maana mimi utaalamu wangu mwenzio nikatunga vitu vingi.
Vitu gani cha kwanza umetunga?
Nimetunga irabu zina maana.
Zile A E I O U.
Mimi ndo nilotunga shuleni.
Masiala we. A ina maana gani?
Angalia mpango wako wa maisha, mabondeni mtabomolewa.
Hiyo A hiyo. E nasemaje?
Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tupate hela. Wenzetu wametulia, sisi tunanengeneka barabarani.
Hiyo E hiyo. E nasemaje?
Ingia kwenye ndoa uone tabu zake. Mimi nafua, napiga deki, naosha vyombo nyumbani.
Ushakula limbwata we. Hiyo O hiyo. O inasemaje?
Ongea ukweli uonekane mbea kama mantilia. Napika chakula kizuri, wenyewe wanakula makoko.
Wanaogopa hasara. U ya mwisho.
Ukiona unampigia simu mpenzi wako apokee, ujue kashapata dume suruali, jipange upya. Ndio maana A E I O U.
Uko sahihi, na ndio maana wahenga wanasemaje, Masai naye ni mchungaji, sema kakosa kanisa tu.
Wewe, yani anakuambia aje, mapenzi kama maharage, hata kama una meno unakula tu.
Uko sahihi, ukuta mwenyewe unapiga plasta kwa una vidonda ule.
Wewe umeona hilo tu. Unaambiwa mapenzi yana nguvu lakini hayawezi kuvuta gari.
Punda milia na misea ona katoa nyimbo studio.
Wewe una barabarani kuna rasta, ulisikia zimeenda saluni hizi.
Hata siku moja. Na kuku ni ndege ulimwona katoa airport.
Atue kama hujamchinja.
Maana kazi tofauti, matumizi sawa.
Wewe usione hilo tu.
Ndio.
Mimi nataka nikwambie, sio kila mwanamke anapita barabarani kavaa hijabu kajificha uso ukafikiri yote swala tano.
Kumbe la kwanza aiza
Kuna mambo mawili. Mkorogo umedunda, anadaiwa hela vikoba, ndio maana kajificha uso.
wewe masiala asionekane. Na watu wanasema usio mtu kavaa suti na tai kwa ajili ya mambo safi, wengine sare za kwaya Jumapili zile.
Ndio. Sasa mimi nakwambiaje, haya maisha ya kuangalia. Hata hawa wazazi wanachangia.
Masiala. Wewe kila mtu ana kipaji chake. Masiala.
Mtoto akizaliwa anaonesha kipaji, akiwa mkubwa anafanya kazi gani?
Acha utani wewe.
Ukipata mtoto wa kiume mweusi ti, usimtafutie kazi.
Ana kazi yake.
Kazaliwa na kazi yake.
Ipi?
Fundi gereji, hata ili kimwagikia chafu.
Masiala wewe.
Ukiona umepata mtoto wa kike analia anachezesha mkono mmoja, mwi, mwi, akiwa mkubwa ujue mhudumu wa baa kuonesha practice ya kufungua vinywaji.
Toba.
Sasa umepata bahati mbaya, umepata mtoto wa kiume analia mkono kaeka hapa, mwingine anachezesha.
Ndio. Kaka lemaa.
Yaani akiwa mkubwa ujue huyo atakuwa muuza karanga.
We.
Huku kabeba ungo, huku analiza change.
Maisha yanaenda.
Sasa umepata bahati mbaya, umepata mtoto wa kiume anageuka pande zote, wee, wee.
La kiume hilo. Kaenda huko. Kaenda huko.
Akiwa mkubwa ujue muuza mitumba.
Ha.
Maana uuza mitumba sokoni hawatulii, utasikia 3,000 pale, 2,000 pale, 5,000 pale.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndio vipaji vya mtoto.
Na mimi nimekaa nimediscuss, maisha yamebadilika sana sasa hivi.
Yamebadilikaje?
Zamani na sasa hivi tofauti. Zamani hata kwenye disco unacheza unamaliza.
Ndio.
Disco sasa hivi unamalizi.
Miziki zamani.
Utasikia tunaomba nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyoni naumia. Uno rodo kumbe la maana.
Lakini vijana sasa hivi hawana nyimbo.
Kama singeli, kwa nini?
Sichezi. Wanakuhimiza tu, shika ukuta mwanangu, cheza singeli. Wewe baba DJ unashikishwa ukuta, usalama wako huku nyuma vipi?
Au si ndio vijana? Msanii kabaki mmoja.
Darasa.
Ekoni.
Darasa.
Eko anakuambia oh oh oh.
Oh.
Nobale mwana siri tugeza, nobale lilo wesanane njo mamba promise.
Sasa mshindi darasa kampenda mkewe akamwimbia nyimbo za upendo.
Darasa ilikuwa we
Kama nilikupenda sitojali shida ulizobeba. Mwanamke kapiga simu kijijini kwao, familia yote kaijaza kwa darasa.
masiala we. Darasa alivyorudi imeongezeka.
Anakuta timu ya mpira kachenji nyimbo, pwapwalipampwalimpwa, umwaleta ndugu zako usawa wenyewe wa Samia.
Inasemaje? Too much. Too much. Too much.
Mwanamke alivyosikia vile mbio anakimbia darasa, kamuona unataka kukimbia na hauna breki, mwanamke tichi, rudi ndani, demu hataki.
Ndio. Kadondoka. Ndio.
Darasa kachenji nyimbo, rudi utotoni, ukigoma kwenda na kuweka mgongoni. Demu mwenyewe karudi kwa darasa, maisha yanaendelea.
Bwana ongera. Bwana, na mimi nimegundua juu ya maisha ya bongo tukichekana hatutoki. Nimefanya utafiti, nimegundua maisha yamebadilika sana. Yaani unajua zamani kipindi kile mimi nilipokuwa mdogo, walikuwa wazee wa zamani wana vituko sana.
Ndio.
Mzee zamani nilipokuwa mdogo, ukiongoza na mkubwa itakula kwako.
Ndio.
Ukijikwaa wewe angalia chini wadabu nini? Utasikia baba lazima ale maini.
Na wazee wa zamani hawaishii hapo. Wazee wa zamani anakwambia, yani hata stori zao mimi sizielewi.
Kweli?
Anakwambia ukiwashwa mkono unapata hela kweli?
Wako sahihi.
Ukiwashwa mguu safari kweli?
Ndio.
Mungu kakujalia unawashwa makalio.
Polisi katoa ripoti, dalili sio nzuri hizo. Wazee hiyo imebadilika sasa hivi.
Sio.
Ila wewe bwege utantia aibu.
Aibu ya nini?
Kiingereza hakipandi.
Kinapanda.
Masiala wewe.
Kinapanda.
Kuza Kiingereza.
Uliza.
What is your name?
Marehemu wote nimewasikia Mbagala Kiburugwa.
How are you?
Sikuanzika juu, nimewazika chini.
You understand?
Niende stand mimi msafiri.
Again.
Hapa hamna mgeni, wote wenyeji tumewakuta hapa hapa.
Welcome to the hall.
Wewe umati wote upeleke kwenye hall, ukiingilio utalipia wewe.
Hapa kazi hamna hapa, mtu sina na upepo hapa. Haya. Haya, maana mimi nimegundua hata kazi unaota hizi.
Unaotaje?
Mimi ni kwa dereva.
Umeacha.
Nimeacha baada ya kuota.
Umeota.
Nimeota naendesha gari kumbe masikio mwanangu ndio usukani.
Utamuua mtoto.
Nisianze kuyazungusha. Mtoto kasema, baba naumia, akamwambia tulia, niko Chalinze barabara nyembamba huko.
We. Mama yangu.
Balaa kwenye gearbox.
Ndio.
Nakandamiza kichwa cha mke wangu.
We.
Nasikia mapenzi gani? Kamba namba 1 kuna mlima, nimekabidhi gari asubuhi.
Sasa mimi nakwambiaje? Yaani maisha ya kuangalia.
Kwa nini?
Ukitaka kuoa oa wanawake aina mbili.
Wa kwanza nani?
Mama ntilie, siku una hela unakula bure.
Kulikoni? Wa pili?
Nesi, ukiumwa unachomwa sindano.
We. We ilikuwaje?
Nimeenda kuoa sijamuuliza mwanamke anafanya kazi gani.
Ndio.
Usiku tumelala ndo nikagundua kazi yake.
We.
Tumelala naanza kuota, nikuletee Kilimanjaro au safari baridi, nikajua huyu mhudumu wa baa.
Umemwacha?
Nikaoa mwanamke wa pili, usiku tumelala ananyonga miguu. Anaota anashona anamaliza mashuka, kumbe fundi chala.
Naye talaka.
Ila nilompata sasa hivi simwachi.
Nani?
Densa naye anaimba nyimbo za Kongo.
Densa.
Koti tena. Mimi nasubiri chorus tutwanga foto nde tuna watoto watatu.
Uko sahihi ndugu yangu. Ila sasa kwambie kitu kimoja, wewe ndugu yangu wewe akili zako ndogo, macho kanje gerepoli.
Sijui wewe mwenye domo kubwa kaa hapa.
Visigino kaa vikombe vya kahawa.
Mwenye mashavu kaa bakuli ya supu.
Wewe nichanganye.
Wewe zege.
Nikoroge.
Wewe uji.
Utalia.
Italia Ufaransa.
Nitakutandika.
Andika Ilala.
Wewe haya.
Ya uso.
Kuna gato unachonga?
Kabati ya umeza.
Endelea nikupe mibao.
Nachukua naenda kuchonga stuli.
Wewe nipandishe moli.
Nikuta Sinza kijiweni.
Hivi mpumbavu.
Na mtu mbavu, bila mbavu sio mtu senene.
Wewe utakuwa umeclick.
Pande mmoja.
Nakupa vitu vyenye maana.
Uliza.
Nakupa misemo na mesali.
Toa.
Uchungu wa mwana.
Mwarobaini haufai kitu.
Shanza ujinga wewe. Hivi akili zimo kweli?
Zimo.
Tenda wema.
Anamsubiri Diamond akasuluhishe kesi.
Ndio nini?
Zuchu kaingilia kati.
Mwanamke mpaka wanja.
Anajiandaa kwenda kuuza mama ntilie.
Wewe sio mzima. Hesabu vipi?
Toa.
Na maandazi matatu nimekula moja ibaki mangapi?
Ukinipa na mchuzi alibaki hata moja.
Usipoziba ufa
watoto watakuchungulia, acha kusema kideo.
Hivi kumbe hamna mtu kumbe. Nakupa science.
Toa.
Kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya nini?
Jamii ya meli.
Jamii ya meli.
Vyote vyombo vya usafiri. Wewe mwenyewe akili Uliza maswali ya viwango.
Ami afadhali. Yawe mazuri.
Gari kwa Kiingereza inaitwa car, baskeli itaitwaje?
Pweza.
Maana Wewe una mapepo wewe.
wako baharini kaa na pweza. Pande mmoja.
Barabara ya vumbi kwa Kiingereza inaitwa rough road. Barabara ya lami itaitwaje?
Faulo road.
Maana yake Wewe Kwenda sehemu nyingine.
Kamuza Aziz Ki. Sasa nini tena? Sasa kwa nini Aziz Ki?
Iko njia za mkato lakini sio jeshini.
Kuna namba za kupiga so fire, watakuletea maji yanawasha yale. Kwa Aziz Ki sikamaliza kazi yake.
Ana shida naye huyu eti mume wa mtu.
Serikali haina ubaguzi kwa sasa naye kahesabiwa huyu.
Hafanyi kikao mpaka mjomba aje, mjomba wenyewe ndio huyu.
Sasa bora mimi, yani mimi sasa siku zote ya maisha bongo tuki naye eti akiuliza mmeo kaenda wapi? Kaenda kazini. Sasa kazi yani unajiokoa ndugu yangu.
Sasa mimi kazi yangu sina kusaidia wewe.
Sasa mwenye kazi nani hapa?
Wewe.
Si wewe ndio mwenye kazi yako.
Mimi mwalimu wa kompyuta, sema leo dharura tu.
Ila jamaa tangazo kama tunajua na mambo aishi hapa hapa. Sio hapa, sio ni mtani nimeulamba kaka mchekeshaji na kupiga jiwe.
Tuambie kabisa ndugu zetu. Usio na wasi. Angalia.
Angalia Max Media mwanzo mwisho mpera mpera, yani usichoke, si tupo kuanzia leo mpaka tunaendelea.